Zangu jamani.
Nimebeba. Mimi pesa yangu utanipatia.
Hautabeba vitu zangu juu ya pesa.
Nimetoka, sifanyangi kazi ya bure. Mimi sifanyangi.
Hizi ni vitu gani? Hizi ni vitu gani unafanya jamani? Hizi ni vitu gani unanifanyia jamani?
Sifanyangi kazi ya bure mimi. Hapana. Ah, usijaribu kuniambia kitu.
No, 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 no.
Usiniambie. Pesa yangu utanipatia.
No, please.
Pesa yangu utanipatia. Wasichana wa kazi mtaanza kuwaheshimu.
Hii piano ni bei kali wewe.
Hakuna pesa hata mimi.
Hii piano ni bei kali.
Hata mimi pesa yangu ni mingi. Hakuna kitu unaniambia.
Hii piano ni bei kali. Hii piano ni bei kali.
Achana naye. Pesa yangu utanipatia. Siwezi kufanyia kazi kwa hii nyumba. Miaka nenda miaka rudi. Na umiliki pesa. Pesa yangu utanipatia. Pesa yangu mimi utanipatia. Pesa yangu utanipatia. Mimi pesa yangu.
Surely, surely, unamaliza nyumba yangu.
Eh.
Unamaliza nyumba yangu.
Kitu ya kuosha vyombo ni nini? Pesa yangu utanipea. Pesa yangu.
Unamaliza nyumba yangu.
Ondoka!
Nitakupa pesa yako.
Wewe utanipea pesa yangu. Umeshinda ukisema utanipea pesa yangu.
Nitakupea pesa yako. Nitakupea pesa yako.
Utanipatia pesa yangu lini?
25th of May.
Wewe unafikiria mimi ni mjinga?
Nitakupa.
Unafikiria mimi ni mjinga, si ndio? Umeshinda ukiniambia hivyo mara ngapi?
Nitakupa pesa.
Unanipatia matarehe na hazifanyi kazi.
Nitakupea pesa. Niko sure this time round.
Nini itafanya niamini hii 25th utanipatia pesa yangu?
Niko na show 24th of May. KICC. Inaitwa What It Takes. Watu watajaa ndani. VIP wanalipa 3500, regular wanalipa 1500. So nitachukua pesa yako 700 nikupe.
Okay, sikiza mdosi. Sasa wewe sio mdosi, unasikia? Ninakupatia mpaka hiyo 25th. You better get those tickets. Otherwise, huyu msanii wenyu naenda kumwaipisha. Last warning. Rudisha hizi vitu.
700. 700.
Si ni pesa yangu.
Nisaidie kurudisha basi.
Nani? Mimi sasa mimi you are my wife. Wewe ndio unanifanyia kazi. Wewe ndio hauna mbele wala nyuma. Wewe ndio unanifanyia kazi. Chap chap, rudisha hizo vitu na uniekelele maji ya kuoga eh. Harakisha. Jab jab. We woko. We woko. Wewe. Hautaki pesa? Utaki pesa. If you are a young farmer between age of 18 to 35 years old na hauja register for Young People in Agriculture Awards, hiyo ni kumaanisha hautaki pesa, hautaki madoo, hautaki maganji, hautaki mang'ondo, hautaki mang'otore, hautaki machwesa. Tupande in partnership with Mastercard Foundation wanataka ku appreciate young farmers kwa ile kazi mzuri wanafanya. Na kuregister ni very simple. Just dial *896*9#. Alafu sasa fuata maagizo. Itakupatia code. Hiyo code shikilia. Sasa ingia www.yiaaawards.com. Alafu sasa ukifinalize registration yako, weka hiyo code hapo. And voila, utakuwa umeregister. The winner, yani number 1 atashinda 50,000 Kenya shillings, number 2 anapata 30,000 Kenya shillings, na number 3 anaenda kupata 20,000 shillings yake swafi. Hawa washindi watapatiwa mafunzo kutoka kwa wataalamu wa ukulima, yani master class. Registration inaisha 11th of April. Hiyo ndio deadline. 11th of April ikiisha, kama hujaregister, ole wako. Na kama umepita miaka 18 to 35 years, usijali, wewe unaweza kuparticipate ile wakati voting itaanza. Vile tunazungumza saa hii, exhibitions inaendelea, yani pale hawa young farmers wanaonyesha projects zao kwa wenzao, churches na wataalamu wa ukulima. Enda tu follow the YIAA social media pages ujionee zaidi. Tupatane hiyo wakati tunaenda kufanya awards.
Awinja, ni unafungua hapo?
Ah, Martha.
Hey!
Martha.
Awinja!
Uko wapi?
Awinja!
Martha.
Awinja!
Pala. Ah. Ni nini tunazunguka hapa kama kondoo?
Wa. Awinja! Hii shopping yote umetoa wapi? Umeibia nani pesa?
Kwa nini niibe? Na Naivas wanauza vitu ni kama wanapeana pale. Unajua mimi nimeingia pale ndani mpaka nikashangaa. Imagine na hii economy ngumu hivi.
Economy.
Na hii economy ngumu hivi, Naivas imerahisisha bei ya vitu. Imagine.
Awinja, sema ukweli.
Ukweli?
Oh, Awinja, sema ukweli.
Si nimesema ukweli, she?
Unajua vile mimi nilikuwa najua hii Easter nimeuma ngumu, vile budget ni tight.
Mata, wacha kitu yote ile ikuwe tight lakini sio budget yako. Kitu unafaa kukuwa na wasiwasi nayo ni kule utatoa kikapu kubwa kama hii, kwa sababu zile ma promotion na ma offers siko kule ni za kukata na shoka. Utahitaji kikapu kibongo.
Awinja, kwa hivyo unasema Naivas inapatiana a heavy basket bila ku break bank.
Ndio hiyo sasa umetoa mdomo kwa maneno yangu direct.
Na nikuulize, Naivas gani?
Naivas branches huku sote.
Asante.
Wacha nielekee huko.
Nimewacha.
Happy Easter, Awinja.
Happy Easter from mine to you.
Mines gani na uko peke yako?
Peke yangu kani na niko na hii. Haya.
Awinja, okholange unatuaibisha aje?
Unatufanyangaje kwa hii boma?
Wageni wako kwa boma, wakhalia tsisani tsirano, tsisani tano. Khalia tsisani nekhanywa matsi. Khalia nekhanywa matsi nekhenyamba.
Nikhapama tsimoni.
Khakholela. Unatuaibisha, onakho vile wageni wanakuangalia.
Shida ifwe mwana.
Bona khano khupama tsikhumda khumama khuvula left khuninga.
Nikhakhenyamba.
Lola. Khalia nekhenyamba nikakata khamara
khunyamba. Nikhanywa matsi. Bona, khang'were matsi khamire nende
sani tano surely. Awinja,
Awinja, nende mifupa oria. Unakula mpaka na mifupa, Awinja.
Unasumbulana ni Muluya wefu.
Nani mwenye atakuoa? Wina akhudekhewo.
Sakira kata khakofurira mudala munene.
Tutakupeana free.
Lolanga khamitula tsimoni.
Nikhapama pame moni.
Imbulu inene. Toa hizi sahani peleka huko kulingana.
Tunasema toa hizi sahani. Peleka huko hizi sahani.
Ukileta hatatuaibisha.
Good morning, all.
Morning, madam.
Did you not get the message that you're supposed to come to this interview wearing white? This job entails cleanliness, hence the choice of color. Did you not read this? Dress code white.
Hello. Hey.
Okay, thank you all for coming. I will not waste your time. Let's start from here. Tell us your name and your work experience.
Inze bananga. Excuse, madam.
Yes?
If not ready, it's me talk.
Go ahead.
Thank you very much for the opportunity. Everyone. So, my name is Awinja Nyamwalo Amafwetiri, and me is 18 years old and above. Work experience number one. Madam, me is work for Msungu. You is no Msungu? Yeah, najua hamjai kuona msungu, mnawaonanga tu kwa TV. Oh, that Msungu, madam, is good man. He pay me good money. But me, I kick bucket for that job. Me is resign. You ask why?
I'm the one asking questions here.
I'm the one telling story here, madam.
Okay, why?
In that Msungu house, no ugali. Imagine every day is eat pizza, pizza, pizza. Kila siku tunakula kahawa na hii kitu ya kuteka panya. What is called? Hii kitu ya kutekea panya. Nyi hamwezi jua.
Cheese.
Cheese, madam. So me is leave that job. I tell that Msungu, this is very real. The way you is see me, me is on demand. Niko na evidence kwa karatasi. Oh, please, Awinja, come back to work. Me is pay you 100,000 every month. Just imagine. But me is refused. You know why, madam? Me, I know my worth. No ugali, no work.
Wow. It's the confidence for me. So, what makes your work stand out?
Madam, it's because I use Ariel detergent and they don't. You is say dress code white, not white with a touch of stains. Angalia, madam. Shika. Hii ni Ariel detergent. Itakusaidia kuondoa hizi matowatowa zote na kuitumia ni rahisi, madam. Chukua karaya yako iko na maji, wekamo Ariel. Ukifanya poko, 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 soak nguo yako. Ukisha soak, kama uko na muda unaweza kuiwacha usiku mzima. Itatoa hizi stains zote na utakaa mtu wa kupendeza kama mimi. Na unajua, madam, me is tell people that Ariel detergent inafanya house managers wanakuwa na soft life. You ask why? Kwa sababu it is gentle on hands na pia inatoa uchafu haraka, kumaanisha hautashinda hapo ume.
Madam Awinja, you look like someone who is very self-aware. From the way you talk, from the way you carry yourself, Madam Awinja, you are hired.
Huh?
You get a job.
No, madam, stop.
The rest of you, I'll give you a second chance. But after you have gone through a training concerning cleanliness with Awinja.
Madam, what did I deserve to do this? Yeah, vile mumesikia, madam. Who is the boss now? Aya, hamutasema. Who is the boss now?
Madam Awinja.
I thought so.
I'm not the bride, I'm the bride sister. I'm not the bride, I'm the bride cousin.
I'm not the bride, I'm the bride's friend.
I'm not the bride, I'm the bride's sister-in-law.
I'm not the bride, I'm the bride auntie.
I'm not the bride, I'm the bride's bestie.
I'm not the bride, I'm the bride driver.
I'm not the bride, I'm the bride bestie.
I'm not the bride, I'm the bride's grandma.
I'm not the bride, I'm the bride's cousin. I'm not the bride, I'm the bride's sister. I'm not the bride, I'm the bride's PA.
I am the bride. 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 Cheki, cheki guys. Hizi ni crickets. Crickets zile za kulia usiku. Umeniambia zinakulwa, si ndio?
Wallahi tena ni protein mbaya mbaya.
Hii ndio kwa ugali.
Wallahi ndio.
So unasikia ukikula crickets mbili.
Mbili tu uko
Crickets yani one, wait a minute. One, two. Hivyo vile iko.
Yes.
Imeshinda mtu amekula nyama.
Nyama ile.
Yeah. These are the people we are awarding tonight.
Thank you.
All the best, my dear. Niliwaambia leo tutakuwa hapa Kakamega, courtesy of Mastercard Foundation na Tupande. As you can see, we are hosting the Young People in Agriculture Awards this evening. But in the meantime, kujeni niwaonyeshe exhibition mbili tatu. Asante.